الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu katika fiqh, katika matnu Safinati Najah fima yajibu ala al-abd li mawlah ala madhhab al-imam ash-Shafi'i radiyallahu anhu للشيخ العالم الفاضل سالم بن سمير الحضرمي رحمة الله تعالى عليه. Na katika darsa iliyopita tuliishia katika furudh alwudu'i sita, katika faslun fi bayani furudh alwudu, na almusannif rahimahullah ta'ala akataja na kusema kwamba furudhu alwudu'i sita, faradhi za udhu ni sita. Alawwal an-niyya, ya kwanza ni nia, na tumeeleza kuhusiana na jambo zima ambalo linahusiana na jambo la nia, na tukataja adilla zake kutoka kwenye sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Athani ghaslu alwajhi, fardhi ya pili katika furudhi alwudu ni kukosha uso. Kadhalika pia tulitaja dalili yake kutoka kwenye Qur'an, kadhalika kutoka kwenye sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika pia tukataja kuhusiana na haddul wajhi, uso mipaka yake ni ipi, tulitaja katika darsa iliyopita. Wathalith ghaslu alyadaini ma'a almirfaqaini, na jambo la tatu katika furudhul wudu ni kukosha mikono miwili pamoja na viganja pamoja na vifundo viwili vya mikono. Kukosha mikono miwili, na mkono unaanzia kuanzia mwisho wa kiganja pamoja na vifundo viwili vya mikono. Warabi mashu shay'in min ar-ra's, kupangusa sehemu katika kichwa, ndipo ambapo tulipoishia, na leo tutaingia kwenye fardhi ya nne. Yaqulu al-musannif rahimahullah, al-khamis ghaslu rijlaini ma'a al-ka'bayn, ya tano ni kukosha miguu miwili mpaka kwenye vifundo viwili vya mguu. Wadhalika kama fil ayati al-karima, na hilo ni kama vile ilivyokuja katika aya tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya nambari 6 ya suratul Maida, aliposema wa arjulakum ila al-ka'bayn, wa arjulakum ila al-ka'bayn, na kosheni miguu yenu mpaka kwenye vifundo viwili. Wakadhalika ma jaa inda Muslim min hadithi Uthman radhiyallahu anhu fi bab sifati wudu'i an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika pia aliyokuja kwa mbele ya Imam Muslim kwa hadithi ambayo ameisimulia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu katika mlango wa kuelezea sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayn thalatha, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akakosha mguu wake wa kulia.
mpaka kwenye vifundo viwili, kwa maana pamoja na vifundo viwili vya miguu, thalathan, akakosha mara tatu, au thalatha marat, akakosha Mtume sallallahu alayhi wasallam mara tatu. Thumma ghasala al-yusra mithla dhalik, kisha akakosha mguu wa kushoto mfano wa hayo, kwa maana mfano wa vile ambavyo amekosha kwenye mguu wa kulia. Warijlu almurad ghasluha min atraf alqadam ila nihayati alka'bayn. Na wanasema mguu muradi wa kukosha kwake ni kuanzia atraf alqadam, kuanzia nchani mwa nyayo ila nihayati alka'bayn, mpaka mwisho wa vifundo viwili, kwa maana vile vifundo viwili vya mguu navyo vinaingia katika kukosha, navyo vile vinakoshwa. Walka'ban, na vifundo viwili vya mguu, huma idhaman annati'an an janibai asfal as-saq inda mafsalihi. Wanasema na ka'ban, vifundo viwili vya miguu hivyo ni vifupa viwili vilivyoota upande wa pembeni, upande mwa pembeni mwishoni mwa muundi wa mguu kutoka kwenye maungio baina ya mguu na ule muundi, kwa maana vimejiotea pembeni kwenye maungio baina ya mguu na muundi, hivyo ndio vinaitwa al-ka'ban, kwa maana vile vifundo viwili vya mguu. Qala rahimahullah, as-sadis, fardhi ya sita katika furudhul wudu, at-tartib, ni kupangilia, kukitanguliza kile cha mwanzo kabla ya kingine. Min furudhul wudu at-tartib, katika faradhi za udhu ni kule kupangilia. Wat-tartib huwa wad'u kulli shay'in fi martabatihi, ni kukiweka kitu kila kimoja ukakiweka kwenye mpangilio wake. Walmuradu huna, na muradi wa almusannif rahimahullah aliposema at-tartib, alla yuqaddima udwan ala udwin, asije akatanguliza mtu kiungo kimoja kabla ya kiungo kingine. Anatakiwa akitangulize kile kiungo cha mwanzo, maana yake asije akaanza mguu wa kushoto kabla ya kulia, kwa maana unatekana wa kulia kisha ndio wa kushoto, au asije akatanguliza mkono wa kushoto kabla mkono wa kulia. Kwa at-tartib maana yake alla yuqaddima udwan ala udwin, asije akakitanguliza kiungo kimoja kabla ya kiungo kingine. Wadalil ala faradiyati at-tartib, na dalili yenye kujulisha juu ya ufaradhi wa kuweka tartibu, yani kupangilia katika vile viungo katika kutia udhu, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah tabaraka wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, idha qumtum ila as-salati, pindi mtakaposimama kuiendea sala, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aydiyakum, na mikono yenu, ila almarafiq, pamoja na vifundo vya mikono, yani osheni mikono yenu ila almarafiq, pamoja na vile vifundo vya mikono. Wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu, wa arjulakum ila alka'bayn, na kosheni miguu yenu mpaka kwenye vifundo viwili vya mguu, kwa maana pamoja na vifundo viwili. Wanasema ahlul ilm, wajhu alistidlal min alaya, upande wa kutolea dalili kutokana na aya hii, an nabda bima bada Allah azza wa jalla bih, ni kule kuanza kwa vile alivyoanza Allah azza wa jalla, li'annahu sallallahu alayhi wa sallama, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam su'il, aliulizwa Katika hajjatul wadaa aliulizwa, anabda bis-safa amil marwa, hivi katika kwenda sa'i tuanze Safa au tuanze upande wa Marwa? Faqala ibda'u bima bada Allah bih. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu anzeni kama vile alivyoanza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Allah ameanzaje katika Qur'an? Allah amesema inna as-safa wal marwata min sha'airillah, hakika ya Safa na Marwa ni katika matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ameanza na as-Safa kisha akataja al-Marwa. Kwa yule ambaye mwenye kwenda sa'i anatakiwa aanze kwanza kwenye mlima wa Safa kisha aelekee Marwa. Kadhalika vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili la kutia udhu ameanza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii na uso, akasema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Wal ibratu kama yaqulu ahlu al-usul, mazingatio kama wanavyosema watu wa usul, al-ibratu bi'umumi al-lafzi la bikhususi as-sabab, kwamba mazingatio ni ule ujumla wa tamko na sio mahsusi wa sababu. Kwa hiyo kama Allah subhanahu wa ta'ala alianza na Safa kisha akamalizia Marwa, na ndio kila yule ambaye mwenye kwenda haji au umra akatekeleza sa'i, basi anatakiwa aanze Safa kisha elekee Marwa, kwa sababu ndivyo alivyoanza Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa akasema ibda'u bima bada Allah bih, anzeni kwa yale ambayo ameanza nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah faslun. Kisha al-musannif rahimahullah ta'ala akataja fasl nyingine, faslun fi bayani talaffuz bin-niyya. Fasli inaelezea kuhusiana na jambo zima la kutamka nia. Fasli hii inaelezea kuhusiana na jambo la kutamka nia. Qala al-musannif rahimahullah, an-niyatu qasdu ash-shay'i muqtarinan bi fi'lihi. Na hii tulieleza katika darasa iliyopita kwamba nia maana yake ni qasdu shay'i, ni kukikusudia kitu muqtarinan bi fi'lihi, hali ya kukiambatanisha na kitendo chake. Qasdu shay'i, kukikusudia kitu, muqtarinan bi fi'lihi, hali ya kuambatanisha na kitendo chake. Kwa maana pale unapokusudia kufanya jambo ndiyo nia yako, yale makusudio yako ndiyo nia yako. Kwa yale yanatakiwa yaambatane na kile kitendo ambacho unakifanya. Kwa mfano umekusudia kusali. Kama umekusudia kusali, maana yake umekuja mpaka msikitini, umesimama. Kwa kile kitendo chako cha kusimama na kuanza kuingia ndani ya sala, kile kinatakikana kiambatane na nia. Kile kitendo chako kiambatane na nia. Kwa hiyo nia qasdu shay'i muqtarina bi fi'lihi, nia ni kusudio la kitu hali ya kuambatana na kile kitendo chake. Wa mahalluha alqalb, na nia mahali pake ni moyoni. Nia mahali pake ni moyoni, kwa maana nia ni katika matendo ambayo yanahusiana na moyo, kwa sababu katika matendo kuna matendo ambayo tataalaku bil lisan, tataalaku bil jawarih, kuna matendo ambayo yanafungamana na ulimi, kuna matendo ambayo yanafungamana na viungo vingine, na nia hii inafungamana na moyo. Kwa mahalluha alqalb, mahali pake ni moyoni. Watalaffudhu biha sunna, anasema na kuitamka nia ni sunna, na kuitamka nia ni sunna. Watalaffudhu biha sunna, na kuitamka hiyo nia ni sunna. Na tukisema sunna mbele ya watu wa fiqh wanakusudia kwamba ni lile jambo ambalo yuthabu fa'iluhu imtithalan wala yuaqabu tarikuhu, Ni ile jambo ambalo mwenye kulifanya hulipwa thawabu na yule ambaye mwenye kuliacha hapati dhambi. Lakini katika masala haya ya at-talaffudh bin-niyya, ikhtalafa al-ulama, wamekhtalafiana wanawazuoni fi istihbab at-talaffudh bin-niyya, katika jambo la kupendezeshwa kutamka nia, ala thalathati aqwali. Kuna kauli tatu za wanawachuoni kuhusiana na kutamka nia. Je, nia ni jambo ambalo mustahabun au ni jambo ambalo sunna limependezeshwa, au ni jambo ambalo bid'a au ni jambo la uzushi? Hili ni jambo ambalo maulama wamekhilafiana juu ya kauli tatu. Fadhahaba jama'atun min ashabi Abi Hanifa والشافعي وأحمد إلى استحباب التلفظ بها. Limekwenda kundi katika miongoni mwa watu wa al-Imam Abi Hanifa, kadhalika al-Imam Ash-Shafi'i, kadhalika na al-Imam Ahmad, kwenye kauli ya kupendezeshwa jambo la kutamka nia. Wao wamekwenda na kauli ya kupendezeshwa jambo la kutamka nia. Kwa hiyo wao baadhi ya au jamaatu min ashabi Abi Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad wanaona jambo la kutamka nia ni jambo ambalo mustahab au ni sunna, ni jambo ambalo limependezeshwa. Wastadallu lidhalika بالنقول من تلفظ النبي صلى الله عليه وسلم بالتلبية لعمرته وحجه عليه الصلاة والسلام. Na wakastadili kwa kauli yao hiyo kwa yale yaliyonukuliwa miongoni mwa matamko ya Mtume sallallahu alayhi wasallam bitalbiya, kule kutamka talbiya liumratihi wa hajjihi, kutamka talbiya kwenye umra yake na haji yake. Tunafahamu kwamba yule ambaye anayekwenda kutekeleza ibada ya hija au anayekwenda kutekeleza ibada ya umra, anapofika katika sehemu ya miqat anakuwa anatamka talbiya, anasema labbaika labbaika umra au labbaika hajja au labbaika hajja wa umra. Kwa na matamko haya anatakiwa yatamke kwa sauti kubwa, anatakiwa yatamke kwa sauti kubwa, kwa sababu pale ndipo ambapo anapohirimia ile ibada yenyewe, hapo ndio anapohirimia ibada yenyewe. Kwa hiyo akachukua dalili hiyo ya yale ambayo yamenukuliwa katika matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutamka talbia ya umra yake au haji yake, waqasu alaiha baqiyata alibadat, na wakafanya kiasi juu yake kwa ibada zilizobakia. Kwa wakasema ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka kwenye talbia yake alitamka kwa sauti, basi wao wakafanya kuwa ni kiasi juu ya ibada nyingine zisizokuwa haji. Kwa hiyo hiyo ni dalili yao ya kwanza. Dalili yao ya pili wanasema al-ma'qul, yale mambo ambayo ni jambo ambalo linaingia akilini. Wanasema katika dalili yao ambayo wanasema al-ma'qul huwa anna ijtimaa udhwaini wa huma al-qalb wal-lisan fi al-ibada aula min i'mali udhwin wahid. Wanasema kule kukusanyika viungo viwili ambacho ni moyo na ulimi, kwa sababu tumesema kama alivyosema al-musannif kwamba an-niyya mahalluha al-qalb, nia sehemu yake ni moyoni. Kwa hiyo anasema kukusanyika viungo viwili ambacho ni al-qalb moyo, wal-lisan na ulimi, katika fil ibada, katika ibada moja, wanasema aula min i'mali udhwin wahid, ni bora kuliko kukitumia kiungo kimoja, ni bora kuliko kutumia kiungo kimoja. Kwa ikiwa una nia ya moyoni na nyingine ukatamka mdomoni, ukatamka kwa ulimi, basi wanasema viungo viwili vinakuwa vimekusanyika pamoja. Na wanasema kukusanyika viungo viwili pamoja ni aula min i'mali udhwin wahidin, ni bora kuliko kutumia kiungo kimoja. Hiyo ni kauli ya kwanza. Dhahaba jama'atu min ashabi Malik, limekwenda kundi jingine katika wafuasi wa Imam Malik wa Ahmad, kadhalika wafuasi wa Imam Ahmad, ila adam istihbab at-talaffuz bin-niyya, wamekwenda na kauli ya kusema kauli ya kutokupendezeshwa jambo la kutamkania, kwamba jambo la kutamkania sio jambo ambalo mustahab. Hao ni watu wa kauli ya pili. Kwa kauli ya pili wamekwenda wakasema jambo hilo sio jambo mustahab, bali wao wakasema moja kwa moja kwamba jambo hilo ni bid'a, ni jambo ambalo ni uzushi. Na kauli ya tatu, dhahaba jama'atu min al-malikiyya, limekwenda kundi katika madhhabi ya wafuasi wa Imam Malik ila anna at-talaffuz bin-niyya khilafu al-aula, kwamba jambo la kutamkania ni kinyume cha jambo lililokuwa bora, kwa maana jambo lililokuwa bora ni kuto kutamka. Kwa hiyo kutamka nia ni khilafu al-aula, khilafu al-aula, ni kinyume na lile lililokuwa bora, kinyume na lile lililokuwa bora, kwa maana kilichokuwa bora ni kutokutamka nia. Lakini wao wakasema illa almuwaswis, illa almuwaswis, isipokuwa yule mwenye wasiwasi, yule ambaye mwenye wasiwasi. Wakasema fayundabu lahu al-lafdhu, panapendezeshwa kwake yeye lile tamko la nia, liidhhabi al-labsi an nafsi, ili kuondosha ule wasiwasi kwenye nafsi yake, ili kuondosha ule wasiwasi kwenye nafsi yake. Kwa kundi la pili, kundi la tatu katika jamaatun min almalikiyya, wao wanasema kutamka nia ni khilafu al-aula, lakini wakasema inajuzu kwa mtu ambaye ni almuwaswis, mtu mwenye wasiwasi, anasema fayundabu lahu al-lafdhu, panapendezeshwa lile tamko kwake linapendezeshwa liidhhabi al-nafsi an nafsi, ili kuondosha ule wasiwasi katika nafsi yake. والراجح من هذه الأقوال, na kauli yenye nguvu katika kauli hizi ni alqaulu athani, alqaulu athani ambayo wamekwenda nayo jamaatu min ashabi Malik wa Ahmad, kundi katika wafuasi wa Imam Malik, kadhalika wafuasi wa Imam Ahmad, ila adam istihbab at-talaffuz bin-niyya, kwa kauli ya kuto kupendezeshwa jambo la kutamka nia, kuto kupendezeshwa jambo la kutamka nia. Na ametaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema katika kurajihisha hizi kauli, katika jambo la at-talaffuz bin-niyya, akasema akaiayid kauli ya pili, akaitia nguvu kauli ya pili ambayo wamekwenda nayo jamaatu min ashabi Malik wa Ahmad ila adam istihbabi at-talaffuz bin-niyya, waliokwenda na kauli ya kutokupendezeshwa jambo la kutamkania. Akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa hadha al-qawlu asah, na hii kauli hii ndiyo kauli iliyokuwa sahihi zaidi. Bali at-talaffuz bin-niyya naqsun fil aqli wad-din, bali at-talaffuz bin-niyya naqsun fil aqli wad-din, bali jambo la kutamka nia, anasema jambo hilo ni naqsun fil aqli, ni upungufu katika akili na dini, ni upungufu katika akili na dini. Kwa maana ukimwona mtu anatamka nia kwa msimamo wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mtu huyo ana upungufu wa nini? Wa akili na dini. Akataja ni kwa nini, akasema amma fi din, ama kwa upande wa dini, faliannahu bid'ah, kwamba jambo hilo ni uzushi, hakufanya Mtume alayhi salatu wasalam.
Na ama ile ambayo wameichukulia kiasi watu wa kauli ya mwanzo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika talbia yake ya umra au haji alikuwa akitamka yale maneno kwa sauti, labbaika umra au labbaika hajja au labbaika hajja wa umra. Alikuwa akiyatamka matamko hayo kwa sauti. Wanasema ile haikuwa nia, bali ile ni ihram katika ibada ya haji, sababu ibada ya hija ina ihram kama ilivyokuwa sala ina ihram. Ihram ya sala ni ile takbira ya kwanza, inaitwa takbiratu al-ihram, na inatakiwa kutamkwa kwa sauti, mtu anasema Allahu akbar. Kadhalika vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitamka katika miqat akisema labbaika hajja au labbaika umra, wanasema watu wa kauli ya pili, maneno hayo alikuwa akiyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwa kuwa ndio nia yake ya haji, bali ile ni ihram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihirimia ima ibada ya hija au ibada ya umra, na ihram inatakiwa itamkwe kwa sauti. Kwa ihram tofauti na kutamka nia. Kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yeye ameunga mkono kauli ya pili na akasema wa hadha alqawlu asah, na hiyo ndiyo kauli iliyokuwa sahihi zaidi katika kauli hizo tatu. Akasema bali talaffudhu bin-niyya naqsun fil aqli wad-din, kutamka nia jambo hilo ni lenye upungufu katika akili na dini. Akasema amma fi din fali'annahu bid'ah, ama katika dini kwamba jambo hilo ni uzushi, kutamka nia ni uzushi. Wa amma fil aqli, ama katika upande wa akili, falianna hadha bimanzilati man yuridu akla at-ta'am, anasema jambo hili lipo katika nafasi ya yule ambaye anataka kula chakula. Tumchukulie mtu anataka kula chakula. Kula chakula ni jambo ambalo mustahab, ni jambo ambalo mustahab, na jambo ambalo mustahabu yule ambaye atakayelifanya au kula chakula wanasema ni jambo ambalo mubah, ni jambo ambalo mubah, yule ambaye mtu akitaka analifanya au akitaka analiacha, na anaweza akapata thawabu mtu kwa kulifanya ikiwa anakusudia ibada, ikiwa anakusudia ibada. Mfano mtu anaweza kula iftar, kula iftar akiwa anakusudia ibada, kula ni mubah, lakini kwa kuwa anakula iftar ambayo ni ibada anapata thawabu. Au anakula as-sahur, anakula daku, kula daku ni ibada, japokuwa kula ni mubah, lakini kula daku ni ibada, kwa ni amrun mustahab. Wanasema tumchukulie yule mtu ambaye anakula, faqal, akasema anwi biwad'i yadi fi hadha al-ina, nanuia kuweka mkono wangu kwenye chombo hichi, yani chombo kile chenye chakula. Kisha akasema anni akhudhu minhu luqmatan, mimi nachukua tonge kutoka kwenye chombo, fa adha'uha fi fami, na naiweka kwenye kinywa changu, fa amdaghuha, na naichakua, thumma abla'uha, kisha naimeza, liashba, ili nipate kushiba. Hiyo si ndio yote nia? Si ndio tamko la nia? Na kwa hivyo salli fardha salati adh-dhuhri ma'muman lillahi ta'ala wa hakadha. Kwa anasema ni mfano yule mtu ambaye anataka kula kisha anasema anwi, nanuia biwad'i yadi fi hadha al-ina, kwa kuweka mkono wangu kwenye chombo hichi, anni akhudhu minhu luqma, haya mimi hivi sasa nachukua tonge, fa ad'uha fi fami, na naiweka katika kinywa changu, fa amdaghuha, naichakua, thumma abla'uha, kisha naimeza, liashba, ili nipate kushiba. Anasema fahadha humkun wa jahl, huu ni upumbavu na ujinga. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema huu ni upumbavu na ujinga. Wadhālika anna an-niyya tattabi'u al-ilma, Kwa sababu nia inafuata elimu, nia inafuata elimu. Famata alima al-abdu ma yaf'al kana qad nawahu daruratan. Anasema nia inafuata elimu, muda wa kwamba mja anajua kile ambacho anakifanya, basi anakuwa ameinuia kwa ulazima. Ikiwa wewe umesimama pale unataka kuswali, tayari wewe umeshanuia kwamba unaswali, wewe umeshanuia kwamba unaswali. Kuna haja gani ya kutamka maneno na waitu usalli fardha salati adhuhuri ada, wanasema adaan, kwamba yenyewe sio qadaa, ni adaan mustaqbil alqibla ma'muma billahi ta'ala biwajhi llahi alkarim, na mfano maneno kama hayo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema fahadha humqun wa jahlun, huu ni ujinga. Anasema huu ni upumbavu na ujinga. Wadhālika anna an-niyya tattabi'u al-ilma, kwa sababu nia inafuata elimu. Famata alima al-abdu ma yaf'al kana qad nawahu daruratan, ikiwa mja anajua yale anayoyafanya basi anakuwa yale anakuwa ameanuia yale anayofanya kwa ulazima. Kwa hiyo kauli ambayo yenye nguvu katika kauli hizi tatu ni kauli ya pili ambayo wamekwenda nayo jamaatu min ashabi Malik wa Ahmad ila adami istihbabi at-talaffuz bin-niyya, kuto kupendezeshwa jambo la kutamka nia, na wao wanaona kutamka nia ni bid'a. Lakini linakuja swali, hal yubadda man talaffadha bin-niyya, je, anabidiishwa yule ambaye ametamka nia? Yule ambaye ametamka nia atahesabika kuwa ni mubtadi', kwa sababu wamesema kwamba yule ambaye anatamka nia ni mubtadi'. Wamesema kitendo cha kutamka nia ni bid'a. Je, atazingatiwa yule mwenye kutamka nia kuwa ni mubtadi'? Aljawabu la, hatozingatiwa kuwa ni mubtadi' muda wa kwamba kuna wanawachuoni ambao wanaona jambo hilo ni mustahab, na wao wamestadili na yale ambayo wameyastadili katika matamko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika at-talbiya. Kwa ikiwa mtu tayari ana katika vile nini vizuizi, wanasema vizuizi mawani at-takfir, kama mawani at-tabdi', mfano mtu ana ta'wil, hawezi mtu kuingizwa katika bid'a kwa sababu yeye tayari ana ta'wil, anafahamu kwamba mtume kutamka kwake talbia ile ndio ilikuwa ndio nia ya Mtume SAW sallam katika haji, na akafanya kiasi katika ibada nyingine. Mtu kama huyo huwezi kumwambia kwamba ni mubtadi, huwezi kumwambia ni mubtadi kwa sababu tayari mtu kama huyo anakuwa na ta'wilun sa'igh, ana ta'wilun sa'igh. Lakini ala kulli hal kwamba jambo la kutamkania ni jambo ambalo halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wametunukulia sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake, na wala hawakutaja jambo hili la at-talaffudhu binniya. Kwa hiyo litabakia jambo hilo kuwa ni bid'a, pamoja na kwamba ahlul ilmi wametofautiana katika masala haya. Qala rahimahullah, faslun, ay faslun fi bayani alma, ay faslun fi bayani ma'i alqalil walkathir. Hii huwa au huu ni upambanuzi wa kubainisha maji yaliyo kidogo na yaliyo mengi. Utajuaje kwamba maji haya ni kidogo na maji haya ni maji mengi? Kwa sababu maji yakiwa kidogo yana hukumu yake na maji yakiwa mengi yana hukumu yake. Kwa al-musannif rahimahullahu ta'ala ametaja katika faslu hii maji mengi na maji kidogo, na kipi kipimo ambacho kinatumika kupimia kujua kwamba haya ni maji mengi na haya ni maji kidogo kupitia fiqhi. Qala al-musannif rahimahullah, al-ma'u qalilun wa kathir, maji kuna maji kidogo na mengi. Lakini baadhi ya ahlul ilm wameyagawa maji katika vigawanyo vingi sana, katika vigawanyo vingi sana. Lakini al-musannif rahimahullah ameleta katika vigawanyo viwili, akasema alma'u qalilun wa kathirun, maji kuna maji ambayo ni mengi na maji ambayo ni kidogo. Akasema falqalilu ma duna alqullatayn, maji yaliyo kidogo ni yale ambayo yaliyokuwa chini ya kullatayn, ni maji yaliyokuwa chini ya kullatayn. Maji yakiwa chini ya kullatain hayo yanahesabika kuwa ni maji kidogo. Walkathir, na maji yaliyokuwa mengi, kullatani fa akthar, ni yale yaliyokuwa kullatani na zaidi. Kullatani fa akthar ni yale yaliyofikia kullatani na zaidi. Wa hadha madhhabu shafi'iyya, na hiyo ndiyo kauli ya madhhabu shafi'iyya, ndiyo kauli ya madhhabu shafi'iyya. Sababu hapa tunasoma fiqh ya madhhab ash-Shafi'iyya, pamoja na kwamba tunaleta muqarana ili watu wasiwe na taasub ya madhhab. Sawa, tunaleta muqarana na kutaja madhhabu mengine wamekwenda vipi katika masala, ili watu wasije wakawa na taasub kwamba mimi basi ni Shafi'i, madhhabu yangu ni Shafi'iyya, basi sichukui mimi kutoka kwenye madrasa nyingine. Madaris ziko nyingi, naweza kuchukua kwenye madrasa ya Malikia au ya Hanabila au ya Al-Hanafia. Wewe uliangalia lile jambo, je, lile jambo ambalo au ile kauli ambayo wao wamekwenda nayo ni kauli ambayo inakwenda sambamba au inawafikiana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo kauli hii ni katika kauli ya madhhab ya Shafi'iyya kwamba maji maduna alqullatayn hayo ni alqalil, alqalil maduna alqullatayn, walkathir qullatan fa akthar, na maji yakishafikia qullatan na zaidi yanakuwa ndiyo maji mengi. Hiyo ndiyo kauli ya madhhab ya Ash-Shafi'iyya walmashhur fi al-madhhab al-Hanbali, na hiyo pia ni kauli mashuhuri katika madhhab ya Hanbali. Madhhab ya Hanbali kuna kauli nyingi, lakini kauli iliyokuwa mashuhuri ni hii kwamba al-qalil ma duna al-qullatayn wal-kathir qullatan fa akthar. Wa amma al-qullatan, ama hiyo kiwango sasa cha al-qullatan, falulama rahimahumullah yuqaddiruna bi 500 ritl iraqi takriban. Wanasema maulama wanakadiria kwamba ni ratili 500 ritlin, ni ratili 500. Kullatan wanakadiria maulama ni ratili 500 za Iraqi takriban, ratili 500 za Iraqi. Ratili ni kipimo kinapimiwa kwa ujazo. Kwa ratili 500 za Iraqi ndio kullatain. Wanasema tusawi bilitri inalingana kwa ujazo wa lita 160 litran wa nisfu litran, ni kama lita 160 na nusu lita, yani lita 160 na nusu, kwa maana haijafika lita 170, yani lita 160 na nusu. Wanasema hicho ndio kiwango cha hizo 500 ritli, 500 ritli, kwa maana zile ratili 500 ni sawa na lita 160 na nusu, kwa maana haijafika 70. Lakini kuhusiana na miqdaru al-qullatain bil litrat, kuhusiana na kiwango cha kullatain kwa kupitia ujazo wa lita, falil ulama almuasirin fi tahdidihi ittijahat kathira, katika maulama wa zama hizi katika kule kukiainisha kwake kwamba ni kiwango gani, wanawachuoni wana ittijahat nyingi, yani wana mitazamo mingi.
Alitijahu alawwal, tazamo wa kwanza, yara anna litrat alqullatayn, wanaona kwamba lita za kullatain tuqaddar bi 307, kwa maana ni kuanzia lita 300, yani bi 307 litrat, kwa maana kuanzia lita 307. Sawa, wanawachuoni wa sasa wanasema ni lita 307. Kwa hiyo lita 307 ndio kiwango cha kullatain, kwa maana maji yakifikia lita 307 yanakuwa yamefikia kiwango cha kullatain. Hiyo ni itijahi ya kwanza. Athani, itijahi ya pili wanasema qadru litrat alqullatain, kiwango cha lita za kullatain bi 270 litran, ni lita 270. Wengine wakasema ni lita 270, kauli ya pili. Kwa hiyo maji yakifikia lita 270 tayari yamefikia kullatain. Athalith, kwa maana itijahu thalith, mtazamo wa tatu, yara anna qadrahuma bilitrat, kwamba kiwango chake katika lita ni 160 litran wa nisfu takriban, ni lita 160 na nusu takriban. Kwa fama thabata, yale ambayo yamefikia katika kiwango hicho, tuqaddaru bilkullatayn, yatakadiriwa kuwa ni kullatain. Kwa tuqaddaru bilkullatayn, wa min dhalika fahuwa kathiru alma, haya yatazingatiwa kuwa ni maji mengi. Wa yakunu qaliluhu ma duna dhalik, na yale yaliyokuwa chini ya hapo yatahesabika kuwa ni maji yaliyokuwa kidogo. Kwa hiyo katika ujazo wa lita, katika kiwango cha maji kufikia kullatain, wanawachuoni wana mitazamo tofauti. Kwa hiyo yule ambaye alichukua mtazamo kwamba ni 307, kwa hiyo atahesabu kwamba kullatain akifika 307, na yule ambaye alichukua mtazamo atakapofika lita 250, basi zikifika 250 atachukua kuwa ndio kullatain. Na yule ambaye amechukua ule mtazamo wa 160 na nusu, kwa maana kabla ya kufika 170, atahesabu kwamba hiyo ndio kullatain. Lakini kigawanyo chengine ahlul ilm wamegawa maji wakasema kwamba kuna tahir, kuna almau at-tahir, alafu kuna mau at-tahur na mau an-najis. Pia ni katika vigawanyo vingine ambavyo wanavigawa ahlul ilm. Lakini kwa kuwa sisi tunasoma huu ni mukhtasar katika madhhab ya Imam Shafi'i, wacha tuchukue mambo kwa ikhtisar, alafu inshallah atakapokwenda kwenye vitabu vingine tutasoma kwa upana zaidi. Qala rahimahullah, wal qalilu yatanajjasu biwuqu'i an-najasati fihi wa in lam yataghayyar. Wal qalilu, na maji yaliyokuwa kidogo, yatanajjas, yananajisika, biwuqu'i najasati fihi, kwa kuingiwa na najisi ndani yake, wa illam yataghayyar, hata yakiwa hayakubadilika yale maji, hata yakiwa hayakubadilika. Na ahlul ilm wanasema an-najasatu alwaqi'atu fil ma' laha thalathatu halat, laha thalathatu ahwal, laha thalathatu ahwal. Wanasema an-najasa alwaqi'a fil ma', najis iliyoingia katika maji, laha thalathatu ahwal, ina hali tatu, ina hali tatu. Alula, hali ya kwanza, an tughayyira an-najasatu ahada awsaf al-ma', ile najis ibadilishe moja kati ya zile sifa za maji, ibadilishe moja kati ya zile sifa za maji, kwa maana al-lawn wa-ta'am wa-raiha. Hiyo imebadilisha ima rangi au ladha Au harufu ya yale maji. Fahadha alma, maji haya ambayo yamebadilika kwa kuingia najis, najsun, maji haya nayo yanakuwa najsun qawlan wahida, yanakuwa ni najis kwa kauli moja. Maji haya yanakuwa ni najis sawaun kana kathiran am qalilan, sawa sawa maji hayo yakiwa ni mengi au kidogo. Tukisema ni mengi tunakusudia maji gani? Kwa maana yale yaliyofikia kullatain, sawa sawa yakiwa yamefikia kullatain au qalilan, yale ambayo duna alkullatain. Kwa hiyo yakiwa maji hayo yameingiwa na najis na ile najis ikenda ikabadilisha rangi au ladha au harufu ya yale maji, basi maji yale yatakuwa yamenajisika. Alhalu thaniya, hali ya pili, an taqa'a an-najasatu fil ma'i al-kathir, ile najisi ingie katika maji yaliyokuwa mengi. Wala tughayyiru shay'an min awsafihi, wala isibadilishe chochote katika zile sifa zake. Isibadilishe chochote katika zile sifa zake, la at-ta'am wala al-lawn wala ar-raiha, isibadilishe ile ladha ya maji wala harufu ya maji wala rangi ya maji. Fahadha alma tahirun qawlan wahidan, maji haya ni tahir, ni maji safi kwa kauli moja, hata kama maji yale yameingia najis, muda wa kwamba ile najis muda wa kwamba ile maji ni mengi, kwa maana yamefikia kullatain, halafu ile najis iliyoingia haikuweza kubadilisha chochote katika zile sifa za maji, yani si ladha ya maji wala harufu ya maji wala rangi ya maji. Kwa fahadha alma tahirun qawlan wahida. وذكر الإجماع على ذلك الإمام ابن المنذر في الإجماع. نعم تاج قول الإجماع الإمام ابن المنذر katika kitabu chake al-Ijma' akasema wa ajma'u ala anna al-ma'a al-kathira min an-nayl wal-bahri wa nahwi dhalika idha waqa'at fihi najasatun falam tughayyir lahu lawnan wala ta'man wala rihan annahu bihalihi wa yutatahharu minhu. Anasema wamekubaliana wanawachuoni kwa kauli ya ijma' kwamba maji yaliyokuwa mengi kama vile maji ya mto au maji ya bahari na mfano wake, pale itakapoingia ndani yake najis, najisi ile ikawa haikubadilisha rangi wala haikubadilisha ladha wala haikubadilisha harufu ya yale maji, na yale maji yakawa kwenye ile hali yake, basi yutataharu minhu, yanafaa kujitoharishia maji hayo, yanafaa kujitoharishia maji hayo. Alhalu thalitha, hali ya tatu, an taqa'a an-najasatu fil ma'i al-qalil, najisi sasa iingie katika maji kidogo, na tukisema kidogo ni yapi? Maduna al-qullatain, yale ambayo hayakufikia qullatain. Kwa najisi ingie katika maduna al-qullatain, maji ambayo hayakufikia qullatain. Wala tughayyiru shay'an min awsafihi, na ikawa ile najis haikubadilisha chochote katika zile sifa zake. Mfano qitrat bawl, ka qitrat bawl takaa fi wi'a'i bihi ma, mfano nini tuseme qitrat bawl, ile drop, tone la mkojo likaingia katika chombo ambacho ndani yake kuna maji, na maji yale yakawa ni kidogo, kwa maana hayakufikia kullatain, lakini wala tughayyiru shay'an min awsafi, yale maji yakawa hayajabadilisha chochote katika zile sifa zake, kwa maana maji yakabakia katika hali yake ya kawaida. Je, katika hali hiyo hal yuhkam binajasati au hal yuhkam bitanajjusihi liwuqu'i najasati fihi au bitaharatihi li'adami taghayyur shay'in min awsafihi? Je, yatahukumiwa yale maji kwamba yamenajisika kwa kuingia ndani yake najis, au yatabakia kuwa ni masafi kwa sababu ya kule kutokubadilika chochote katika zile sifa zake. Masala hayo qaulani inda ahli alilm, mbele wanawachuoni kuna kauli mbili kwamba maji mfano yameingia tone la mkojo na maji yale hayakubadilika rangi wala harufu wala ladha, je, maji yale yatahukumiwa kuwa ni najis au yatabakia kuwa ni tahara? Kuna kauli mbili mbele ya ahlul ilm. Alqaul alawwal, kauli ya kwanza wanasema annahu yatanajjasu liwuqu'i najasati fihi, annahu yatanajjasu liwuqu'i najasati fihi, kwamba maji yale yatanajisika kwa kule kuingia najisi ndani yake. Sawa sawa sawa, ikiwa hiyo najisi ikiwa imebadilisha biittifaq, ikiwa ile najisi iliyoingia imeenda kubadilisha moja katika zile sifa za maji, kwa ijmaa kabisa wamekubaliana kwamba maji yale yatakuwa ni najisi. Lakini khilafu imekuja pale ambapo itakapokuwa najisi ile haikubadilisha yale maji, sio harufu yake wala ladha yake wala rangi yake. Kwa kauli ya mwanzo anasema annahu yatanajjasu liwuqu'i najasati fihi, kwamba maji yale yatanajisika kwa kuingia najisi ndani yake. Wa huwa kaulu Shafi'iyya, na ndiyo kauli ya madhhab ya Shafi'iyya. Kauli ya madhhab ya Shafi'iyya, maji yaliyokuwa duna alqullatayn ambayo ni alma'u alqalil, ndani yake atakapoingiwa na najisi ile ikawa haikubadilisha chochote katika zile sifa za maji, maji yale yanahesabika kuwa yamenajisika. Wa huwa kaulu Shafi'iyya wa huwa ikhtiyaru almuallif rahimahullah, na hiyo ndiyo kauli aliyochagua almuallif rahimahullah ta'ala, kama tutakavyokuja kuona. Adhana. Naam. Naam. Alqaulu athani wa huwa sahih, kauli ya pili nayo ndiyo kauli iliyokuwa sahihi, annahu la yuhkam binajasati alma, kwamba hapatahukumiwa kuwa maji yale ni najis illa idha taghayyara bin najasa, isipokuwa pale atakapokuwa yamebadilika yale maji kwa kuingiwa kwa kuingia ile najis. Ikiwa ile najis imekwenda kubadilisha yale maji, yale maji ndio yatazingatiwa kuwa ni najis. Lakini ikiwa maji yale hayakubadilisha ile asli ya maji, basi ikiwa najisi ile haikubadilisha ile asli ya maji, basi maji yale yatabakia kuwa ni safi, sawaun kana qalilan au kathiran, sawa sawa maji hayo yakiwa ni kidogo au yakiwa mengi. Wa hadha madhhabu almalikiyya, na hii ndiyo kauli ambayo waliokwenda nayo madhhab ya wafuasi wa Imam Malik, wa riwayatu an al-Imam Ahmad, na riwaya pia mapokezi kutoka kwa al-Imam Ahmad kwamba pia amekwenda na kauli hii kwamba maji hayo yatakuwa hayatahukumiwa kuwa ni najis, pamoja na kwamba imeingia najis, lakini najisi ile kwa kuwa haikubadilisha chochote katika yale maji, basi maji yale yatakuwa ni masafi. Warajahahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ndio kauli ambayo ameitilia nguvu, ndio kauli ambayo ameitilia nguvu kwa tilmidhuhu Ibn al-Qayyim, na mwanafunzi wake kadhalika al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wakhtarahu kathirun min al-mu'asirin, na kauli hii wameichagua wengi katika wanawachuoni wa zama za karibuni, ka Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kama vile Sheikh Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen wa ulama al-lajna ad-daima lil-ifta, na maulama wa jopo la kudumu la kutoa fatwa katika nchi ya mamlaka, rahmatullahi ta'ala aljami', Allah awarehemu wote. Qala rahimahullah, wal qalilu, na maji yaliyokuwa kidogo. Na tumesema maji yaliyokuwa kidogo maduna alkullatain, yale ambayo hayakufikia kullatain. Yatanajasu biwuqu'i najasati fi, yananajisika kwa kuingia najisi ndani yake, wa illam yataghayyar, hata ikiwa hayakubadilika. Na hii tumesema ni kauli ya nani?
Kauli ya madhhab ya Ash-Shafi'iyya. Ama madhhab ya Malikia wa riwayat an al-Imam Ahmad, muda kwamba najisi ile haikubadilisha yale maji, basi maji yale yanabakia kuwa ni ma'u tahur. Qala wal ma'u al-kathir, na maji yaliyokuwa mengi. Maji yaliyokuwa mengi, kwa maana tukisema yaliyokuwa mengi, mabalagha kullatain, ni maji ambayo yamefikia kullatain fa akthar. Wal ma'u al-kathir, na maji yaliyokuwa mengi, la yatanajjas, hayanajisiki, illa idha taghayyara ta'muhu, isipokuwa pale atakapobadilika ile ladha yake, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake. Kwa maana maji yaliyokuwa mengi yaliyofikia kullatain yana najisika pale ambapo yatakapokuwa yamebadilika ile harufu yake, au itakapobadilika ta'muhu, ladha yake, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake. Qala fasl mujibati alghusl, yani faslun fi bayani mujibati alghusl. Huu ni upambanuzi katika kubainisha yale ambayo yenye kuwajibisha kukoga. Qala mujibatu alghusli sita, anasema almusannif rahimahullah ta'ala, yenye kuwajibisha kukoga ni mambo sita, ay sita ashiya, kwa maana kuna mambo sita. Idha hasala wahidun minha, itakapopatikana jambo moja katika mambo hayo sita, wajaba ala almuslim alightisal, patawajibika juu ya muislamu kukoga. Wajaba ala almuslim alightisal, patawajibika kwa muislamu kukoga. Nafikiri naktafi bihadha alqadar, tutosheke leo kwa kiasi hichi ili tuache muda kwa ajili ya maswali. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.